UtabiriWaNyota yako leo Jumanne tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2025 inaleta msisimko mpya. Utapata nguvu za kuchukua hatua na kufanya maamuzi ya haraka. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo mapya yatakujia ghafla. Tumia nafasi hii kuonyesha uongozi wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watavutiana zaidi kwa mazungumzo ya wazi. Walioko single, kuna mtu mpya atakayekuvutia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutumia bila mpango. Fikiria uwekezaji mdogo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka uchovu wa akili, pumzika. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Ndoo. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako inahusisha utulivu na msimamo thabiti. Unapendwa kwa uaminifu wako. Katika kazi siku hii ya leo, utaleta suluhu kazini, wenzako watakuheshimu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi atakupa mshangao mdogo wa furaha. Walioko single, uwe makini na mtu anayetaka urafiki wa dhati. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mambo ya kifedha yako kwenye mstari mzuri, ila epuka mikopo mipya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula vyakula vyenye protini zaidi. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mwarobaini, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana hadi saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yako ni silaha ya siri leo. Unawavutia watu kirahisi. Katika kazi siku hii ya leo, mazungumzo yatakuletea fursa. Kaa macho kwa ujumbe au simu muhimu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako utapanda kwa maneno matamu na vitendo vidogo. Walioko single, kuna mtu atakutania lakini kwa nia njema. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwezekano wa kupata kipato cha ziada kidogo upo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kuchoka kwa kusafiri sana. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mwarobaini, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kuzingatia familia na watu wa karibu. Hisia zako zitakuwa nyeti. Katika kazi siku hii ya leo, kazini utapata msaada kutoka kwa mwenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wataleta mazungumzo yenye upole. Walioko single, unaweza kukutana na mtu kwenye shughuli za kifamilia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha zinakuja taratibu lakini kwa uhakika. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kunywa maji zaidi leo. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni udi, manukato ni lavenda.
Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu na mvuto wako utakuwa juu leo. Watu watataka kuwa karibu na wewe. Katika kazi siku hii ya leo, utapata nafasi ya kuongoza mradi au kikao. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako ni yenye shauku. Wapenzi watakusogelea zaidi. Walioko single, kuna nafasi ya kukutana na mtu mwenye mvuto mkubwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, weka akiba kabla ya kutumia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi yatakupa nguvu mpya. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mkaratusi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana hadi saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kupanga na kusafisha maisha yako. Utajisikia ukiwa makini zaidi. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikisha kazi zako kwa ukamilifu. Wengine watakutegemea. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utakuwa mkweli kwa mpenzi wako na hilo litajenga mshikamano zaidi. Walioko single, unaweza kukutana na mtu kazini. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ndogo ya biashara itajitokeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka wasiwasi mwingi. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mdarasini, manukato ni lemon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni hadi saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo natafuta usawa na maelewano katika maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, mshirikiane vizuri na wenzako, utatambulika kwa ushauri wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yatakuwa kwa uwazi na usawa. Walioko single, unaweza kuvutiwa na mtu mwenye mvuto wa kipekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unatumia bajeti sahihi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya yoga au kutembea. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni sandalwood, manukato ni rosewood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni hadi saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia zako ni kali leo na zinaweza kukusaidia kufanikisha mambo. Katika kazi siku hii ya leo, utakuwa na maono makubwa ya kuboresha kazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utakuwa na mvuto usiopingika, wapenzi watakusogelea zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo kuna fursa ya kushiriki katika uwekezaji wa siri au wa muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala vya kutosha. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni udi, manukato ni pashol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri hadi saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya ng'ombe.
Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo najawa na matumaini na hamu ya kujifunza mambo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, safari ya kikazi au mafunzo mapya yanaweza kujitokeza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watafurahia mazungumzo ya kina. Walioko single, mtu mpya atakuletea tabasamu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha ziko salama, lakini usitumie kwa haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya misuli. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mdarasini, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya bidii na uaminifu. Utajisikia mwenye malengo ya muda mrefu. Katika kazi siku hii ya leo, utapata kutambuliwa kwa kazi zako ngumu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako atathamini jitihada zako. Walioko single, unaweza kukutana na mtu mwenye malengo makubwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha zako ziko salama, hakikisha unadhibiti matumizi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula vizuri na lala vya kutosha. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mkaratusi, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku hadi saa 3 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ya ubunifu yapo juu leo. Hii ni siku ya kujaribu mambo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, utapewa nafasi ya kushiriki kwenye mradi wa kiubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako ni ya kipekee na yenye msisimko. Walioko single, mtu wa kipekee ataingia kwenye maisha yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kipato cha ajabu inaweza kuibuka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kujipa muda wa kupumzika. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni sandalwood, manukato ni aqua fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni hadi saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unajawa na hisia za huruma na maono ya kiroho. Katika kazi siku hii ya leo, utakuwa na mawazo mazuri ya kusaidia wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wa kiroho na kipekee utakuwepo. Walioko single, unaweza kukutana na mtu kwenye sehemu ya ibada au shughuli za sanaa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutegemea wengine kifedha, jiamini zaidi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, meditation itakuletea amani. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni udi, manukato ni sandal. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada Nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.